Wakati tunawapatia barua zetu zile za kusema muendelee hivyo, itakuwa mzuri.
Familia ya marehemu James Kanyotu aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa kitengo cha ujasusi wakati wa rais wa pili wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi sasa wamejitokeza na kutangaza kuwafuta kazi mawakili wao kwa madai kuwa wamekuwa kizingiti kikubwa katika kumaliza mgogoro wa zaidi ya miaka 17 tangu marehemu Kanyotu kuaga dunia. Wameyasema hayo kwenye kikao na wanahabari nyumbani kwao Red Hill, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, ambapo wamedokeza kuweka tofauti zao kando ili kutangamana tena kama familia moja. Kikao hicho kikiandaliwa na wajane wake wawili, Mary Wanjiku Kanyotu na Jane Gathoni, pamoja na Christopher Martin Ngatia Kanyotu, kijane wa mke wa kwanza wa Kanyotu ambaye pia ni marehemu. Wakati huo huo, wamesema kuwa mawakili wao wamedinda kuondoka katika kesi hiyo, hivyo wakishuku kuna njama fiche inayoendelea kinyume na familia, na hivyo wakisema tayari mali ya takriban bilioni 2 imeporwa na watu wasio wa familia hiyo wakisaidiwa na mawakili hao.
Enable us fire all the fraudulent advocates and appoint one advocate to represent all of us. We also wish to nullify the advocates withholding our funds to release the said funds immediately, to notify. I said nullify, to notify the advocates withholding our funds to release.
They keep on coming in more and more. We find strange names, other people whom we've never even heard of. And they come in claiming they are the late Mr. Kanyotu's children. But no DNA, nothing. And we don't understand why it has taken so long. Like since we started, since Mzee passed on actually, this is like 17 years ago. And most of these people, some of them, they were never there. But now they keep on cropping up, cropping up as we go, maybe to end up the whatever, the case.
Matumizi na uuzaji wa pombe haramu katika